Kipindi cha mwaka 2024/25 mkoa wa Katavi unatarajia kuzalisha zaidi ya tani 1,400,000 kwa mazao ya chakula na biashara, ambapo kwa mazao ya chakula mkoa unakadiria kukusanya zaidi ya tani 1,390,000 ikikadiriwa kuwa mazao ya biashara. Wakulima mkoani hapa wamefurahishwa na ujio wa mbolea ya ruzuku mapema, changamoto ikisalia kuwa ni umbali wa kuifata mbolea hiyo, ambapo husalia mjini na sio vijijini yanapopatikana mashamba.
Changamoto ni hizo kwamba labda hata au mawakala wanakuwa hawaji huko kijijini, tunakuja hadi huko mjini na unachukua muda tena, unatumia gharama yako, niweke mafuta hata kwenye pikipiki, unakuja kuongea na nani wauza madawa, ndio unapata. Mpaka sasa hivi ndio unaona hapa niko hapa, nimekuja kuchukua dawa hizo.
Ombi yangu nilikuwa naomba ya kwamba tusaidie huduma ili tupate changamoto ya kwamba tuwe tunafanya juu chini, wakulima sisi tunahangaika. Mwingine ana nia ya kwamba nilime, nashinda namna ya kwamba nikienda kununua na kurudisha na kwa gharama inazidi kusonga mbele. Wala tukisogeza jirani hapa kwa bora wa kwamba naenda kuchukua na kwenda shambani. Wengine hawajiwezeshi, lakini wakiwa namna ya kusogea pale nachukua mbolea kwenda kulima.
Gharama tu ndogo ndogo hizo za mbebaji tu. Kwa maana hiyo serikali labda kama kwa sababu barabara iko vizuri, tungeomba kwa mfano kwa sisi kule Tanganyika tungekuwa na senta yetu tunapelekewa pale kupunguza gharama zetu, lakini mbolea iko vizuri. Sana tuboreshe tu kule, angalau mzigo ukija hapa mjini Mpanda tupelekewe Tanganyika kule, na sisi tuwe na kasenta pale ambapo kama kuna wale madila wale wanaofahamika ili watuletee kule.
Mbali na mambo mengine, wakulima wameshauriwa namna bora ya kusogezewa huduma ya mbolea ya ruzuku katika maeneo yao ya shambani.
Kwa sasa hivi imefuata mfumo wa soko. Kwa hiyo na mfumo wa soko una kitu kinaitwa demand and supply chain. Kwa maana kadri sehemu ambayo kunakuwa kuna mahitaji, ni rahisi sana wale mawakala kwenda kufungua. Inawezekana kuna sehemu wakulima wanalalamika kwamba labda mbolea hazifiki, lakini wahitaji wa pale labda ni wachache sana. Unakuta labda ni wakulima wanahitaji mifuko miwili mitatu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa wakala kwenda kufungua. Lakini sisi tunaendelea kuhamasisha kwa maeneo ambayo wakulima wapo wengi na wana mahitaji, ni vizuri wakaona wale mabwana shamba wao kama wanavyofanya baadhi ya maeneo, wakaorganize, kwa maana kwamba wakisha organize kuna mawakala wenye uwezo wa kupeleka magari kule na kuwauliza. Yaani wakishakuwa mfano wa sehemu fulani kuna wakulima wanahitaji mifuko kuanzia 100 kwenda mbele, ni rahisi sana kumwambia wakala wa mjini akawapelekea pale pale walipo na akauzia kwa bei ya ruzuku ya pale. Kwa hiyo hiyo wala sio changamoto, kwamba wakulima tunaomba washirikiane na wanashamba wetu wajiorganize, wanahitaji mifuko za kwenye wale wakulima wote, kuna wakulima wenye namba pia, kwa maana zile namba za ruzuku, na wenye mahitaji ya zaidi ya mifuko 100, mawakala wapo tayari kwa ajili ya kuwapelekea.
Wito umetolewa kwa serikali kupitia mawakala wa mbolea kusogeza karibu huduma ya usambazaji wa mbolea ya ruzuku kuwafikia wakulima maeneo ya mashambani ili kupunguza makali ya gharama ya kufuata mzigo wa mbolea mjini. Mwanaidi Waziri, Habari Weekend.